Tena bibi.
Kafara?
Ah, jichanganya. Umesikia? Ah, unajua mimi huku nilipotoka huku kuna watu wanataka kunitoa kafara huku. Hapa natoka Mibio mpaka Dar es Salaam. Mimi nakaa Dar es Salaam sasa hivi. Ushaelewa? Achana na hilo mambo ya kafara kafara. Umesema huna pa kuishi, bwana wako alikupa mimba akakukimbia, si ndio? Niko tayari kukusaidia, sawa? Lakini tuondoke Dar es Salaam.
Sasa mimi sina nauli.
Nauli nitakutolea mie. Umesikia kamdomo? Usijali. Let's go.
Umaarufu unatafutwa ila ndani yake. Famous, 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 famous.
Unakwenda wapi kaka?
Nisikilize nikwambie dadake na Balabule. Ukisikia kipenga jua kwamba namfuata Chumvi na Chumvi amemshika Sharubu Simba kwa haya aliyowafanya, acha nimfuate.
Kaka, ninachokuasa usije ukamfanyia kitu kibaya, maana kakangu nakujua tabia zako, upigiwe unacheza. Usiwe hivyo, kumbuka yule mtoto wa marehemu dada yako.
Kweli sipigiwi, nacheza na pakavu nateleza. Ni afadhali nimeweza kukutana na wewe Matai, mchezaji wangu bora sana, namba 8 midofinga katikati, unakichilimua sana. Ukiachana na wale ambao nimewapa namba 11 na namba 7, namaanisha fullback. Katika pita pita yako hujapata bahati ya kunionea mjomba wangu Chumvi.
Kwenye pitapita zangu sikubahatika kumwona mjomba wako. Nakumbuka mara mwisho ilikuwa jana msibani, ila tofauti na hapo sikumuona tena. Alafu kocha, umetocha njia panda wachezaji wako Marashi, Jiala, Feitoto, Lizomani, hawaelewi. Waenda mazoezini wanarudi, waenda mazoezini wanarudi, hamna kinachofanyika. Tangu msiba utokee hujatoa taarifa yoyote ile, au ndo nasubiri tatu ishe?
Inafahamika Matai, na nitawapa taarifa, sio wewe mpaka pesa madafu. Na mkisikia kipenga mnahitajika uwanjani.
Kocha anazingua kweli, au najua si hatuhitajiki Misri. Al Nassr anatutaka, Wydad anatutaka, Simba anatutaka, Yanga anatutaka. Afu dakika mwisho yani
Yaani mtoto uliozaliwa bila bismillah wewe. Leo unataka nikupe vitu juu kwa juu.
Kwani vipi? Niachie bwana. Wewe vipi? Kwani umechanganyikiwa? Hebu niache bwana.
Yaani mbea mbea.
Bwana, hebu niachie bwana.
Wewe, nani kakwambia uende ukatoe siri? Niambie wewe na mjomba wa Chumvi una siri gani?
Mimi sijasema kitu. Utaniumiza.
Utaniambia.
Jamani, jamani.
Nishikeni. Nishikeni. Nishikeni.
Kwani kuna nini? Mshike usimwachie. Kwani kuna nini?
Nishikeni.
Ndime rafiki yangu, kuna kitu gani?
Hakuna kuna nini hapa? Mwambie. Mwambie na huyu uko yote unajua. Ha? Sema sasa una lote unajua. Sasa kama siri ya kaburi inatolewa, mwambie huyu kutoka tu hadisi kuna nini kaburini? Sema. Toe roho.
Nimwambie nini? Muone kwanza kama kachanganyikiwa. Afu kifafa huyu. Subiri.
Hayo tuachane nayo, maana najua pengine hili chimbo linalolikuta hapa ni masuala yenu ya mapenzi ambayo mimi wala hayanihusu. Ila kilichonileta hapa ni ile jambo ambalo umemtuma mdogo wako aje kuniita mimi nyumbani, una mazungumzo na mimi. Kwa hiyo hayo tuachane nayo. Mimi naomba uniambie hicho ambacho umeniitia, maana nimeacha mambo yangu huko nikatii wito wako, niko hapa shoga yangu, haya nieleze.
Yaani wewe shoga yangu, nenda tu. Nenda tu kapumzike chenchede.
Aka Hii nayo kali. Yaani kweli wewe unaniambia mimi niende nikapumzike, wakati mimi nimetoka kule nimeacha mambo yangu, nikasema udugu wangu kaniita, na kama mpaka amemtuma mtu basi kuna jambo la muhimu huko, acha niwahi.
Lakini uwe mwenyewe si unaona hali ilivyo. Uwe niache tu shoga yangu kwanza nipunguze umunkali. Alafu mimi nitakuja huko huko kwako. Nitakuja tu tuongee. Yaani amuisi mtumi nani wala nani, nitakuja mimi mwenyewe. Lakini kwanza niache shoga yangu munkali upungue. Yaani hata siko vizuri.
Haya sawa, nitafanyaje? Acha nikusikilize tena kwa mara nyingine.
Kama unavyojua mwanangu, hapa yenyewe unajua mazingira yamekaa atakukopa kopa huko.
Wewe hapo wenyewe sahihi. Haipingwi wala nini, njo njeu.
Kwa hiyo mfanye ulipe mwanangu, mimi nikachukue bogi hapo yenyewe Sheratoni nije nichinje chinje tuendelee kusebenza za kijamba.
Gusa gusa gusa. Dua nene.
Baridi ufanye kweli.
Kishoya, naomba tuzungumze.
Wewe sela vipi? Mbona utapigwa za dija kiuno she? Hizo si habari za kidada hizo sasa. Yaani wewe utoke naye hapa ukazungumza naye kule, yaani namna gani? Yaani mimi mtoto wa kike ama ndo vipi? Eh?
Unavyoitazama hii sura, sura ya plastic surgery, sura ya Mathayo mstari wa 4 na sura yako, ni nani ana sura ya Ashura kiuno? Unang'aa, umepaka mafuta, sijui ni mafuta ya mamako, shombe shombe wa Kiarabu wewe. Mi mwenzako, kitumbua kikiingia mchanga sikitupi, nalamba nalamba kubaldasi dawa ya masoja. Nimezoea kusikia harufu ya choo, usijichanganye. Narudia tena, ukisikia kipenga jua ni faulo. Nimezoea kusikia harufu ya choo. Njoo tuzungumze.
Ngoja hapo msimechetu. Oya, sikia nikwambie mwanangu, sometimes inabidi mdomo ufunge yule pale hatari. Pale yenyewe alipo ana vichwa saba pale kashadondosha watu yani. Au vipi? Yule anatafuta kama hela huko town, kwa hiyo usishobokee shobokee dundo. Au vipi? Usiwe kama tupo wazi.
Gusa gusa she. Ah, eti msela. Msela kuja kuongea na mimi ameinamisha kishundu. Ha. Unaye pigo zake.
Sasa hiki kitu gani sasa unataka kukifanya? Wewe bwana mkubwa, inakuwaje mpaka unaanika nguo hapo mlangoni kwangu?
Sasa kamba imepita kwenye mlango wako, mimi ningeenda kuanikia wapi hizo nguo?
Hata kama bwana, hata kama kamba iko maeneo haya ya mlango wangu, lakini sio mbaya, mshuka wako je, uangalie. Unanuka zizi la ng'ombe huu. Kama sasa. Twende.
Samahani, wewe uliniambia unaenda kijijini kwenda kumwangalia bibi yako anaumwa, lakini mbona umerudi na mwanamke ana ujauzito?
Usifikirie ujinga we. Huyu kaniomba nimsaidie. Huko kijijini kuna mjanja akakutana naye, akamchangamsha mwili. Mwili ukachangamka, joto limejaa, mwisho wa siku tumbo ndo hilo. Mimi nikasema hapana, lazima nikusaidie kwa sababu nilimkuta polini, kaomba msaada kutoka kwangu.
Umemsaidia? Wewe kumsaidia mtu wewe? Wakati wewe mwenyewe unahitaji kusaidiwa. Humu ndani godoro ulimi, chumvi unaniomba mimi, kitunguu unaniomba mimi, unavuka hadi mipaka, mpaka dawa ya meno unaniomba mimi. Usinifanyie hivyo mimi. Mimi nakwambia ukweli.
Basi inatosha bwana mkubwa. Mbona tunadhalilishana? Umempenda udada au? Unataka kumiliki mimba au? Vipi wewe? Unataka kuongea maneno mengi unajimaliza, inakuwaje mambo kama haya mbele ya demu nini sasa? Wewe vipi wewe umeleft au?
Mimi nakushauri tu, achana na mambo ya kuigiza, fata kazi zangu mimi. Shimo futi 12 tu nalipo 120,000. Wewe nikupa 30,000 unakosa nini? Twende tukachimbe shimo la choo upate hela.
Umelogwa we. Mie nikachimbe shimo la choo mie? Kwa uwensamu huu. Wewe niangalie vizuri, kwa uwensamu huu nikachimbe shimo la choo mie? Mie. Wewe jiheshimu kaka, sawa eh? Jiheshimu. Huyu mimi kama dada yangu kwanza nikwambie. Usijimalize mambo mengi ukaona kama pengine demu wangu atakunharibia. Never.
give up, never give up. Barobaro alisema mjinga. Toka hapo kwanza hapo, usiniletee upumbavu mimi wewe. Wewe toka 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 hapo.
Ah. Sawa.
Una siri nzito hapa duniani, hatujashushwa ili tuteseke, nawaza kupata.
Kawaida ya masela, hatujawahi kuhifadhi ufunguo wa maisha. Ufunguo wa maisha, ufunguo wa elimu tulishatupa kule. Na wewe niliweza kukugea vyeo vingi sana. Nilikupa brigadier, nilikupa minyota bega hili na bega hili. Leo hii unaenda kukaa na watoto ambao wanapaka mafuta ya mama zao, wanapaka mpaka vitubu vya mama zao vya shilingi 3,000 na 2,000. Chana nao, chana nao.
Da, kimazingira mwenyewe nimeona mwanangu, yani mtoto kaenda longi afu mdomo mpwapwampwa yani. Unajua? Afu watoto kama wale design mimi nawakataa mwanangu. Amini mwanangu balaa bure. Yaani mistake mwanangu, position decision yani.
Kawaida ndala inavaliwa, ikiisha inatupwa. Binadamu anazaliwa, akifa anazikwa. Mama yangu mimi ameshafariki, na huwezi kuamini mama yangu amefariki. Na baada ya kufariki kwa mama yangu, niliwatafuta waosha maiti waje nyumbani kwa lengo la kumuosha mama yangu, lakini maiti ilikataa kata kata kati kata kata kata, ilikataa. Mjomba aliniambia kuwa kabla mama kufariki, alimwambia yeye ndiye anapaswa kuweza kumuosha marehemu mama. Nami niliona ni sawa, kwa sababu mama yangu ni mtu asili. Mama yangu ni mtu anayefuata mila na tamaduni. Sikuwa na namna, ilinipasa Kishoya nimruhusu tu aweze kwenda kumuosha marehemu mama yangu.
Da, kwa mjukuu kamosha bibi, afu mjukuu wenyewe wa kiume. Ah, sasa atakuwa kamchungulia mwanangu hapo, wewe unaonaje? Ah, hiyo haijakaa poa hiyo.
Inatosha Kishoya, inatosha. Ninapozungumza mimi na wewe, tayari mjomba wangu hayupo hapa, yuko Dar es Salaam. Tayari ameshafanikiwa uchawi wa Freemason. Kumbe hata yale mazonge yote yalokuwa akiendelea pale nyumbani, watu kushindwa kumuosha marehemu, yeye ndio ilikuwa ni sababu. Ilinibidi niweze kumruhusu aweze kuosha. Kumbe yale yalikuwa ni masharti aliyoweza kupewa na hao wachawi wenzake na hao mafrimason wenzake. Mjomba, kuna jambo nahitaji uweze kunisaidia.
Jambo gani?
Nahitaji mguu wako, mguu wangu iambatane iweze kutoka hapa mpaka mjini Dar es Salaam kwa lengo la kumtafuta mjomba. Tuhakikishe tunamtia mkononi.
Sasa hapo what for? Yaani unanichukuaje chukuaje kifofo kutokana vipi mwenyewe unajua nasebenza mazingira yangu ya ndumu nini napata buku mbili buku tatu nini napata kulinga. Nipigi chenga mwanangu. Yaani naheshimu kazi yangu na niweka kijijini. Wewe mwenyewe unaelewa mwanangu. Sasa unichukue tu injili wala mwanangu wangu nipeleke town afu sielewi hata formalization zinavyoenda. Sasa hapo uone kama utakuwa nikatili mwanangu. Nielezee mustakabali combination nikuelewe.
Kishoya, Machete Balabule, najivunia kuwa mkulima, najivunia kuwa na mashamba, haijalishi ni ya kwangu au ya ulisi. Katika magunia 10 ambayo ninayo nyumbani kwangu, niko radhi kwa kugea matano, na mimi nibaki na matano ili iweze kunisaidia jambo hili.
Hapo ume make sense before use. Hapo fresh mwanangu, yani kiatu kinalia lini sasa.
Kwanza nimeenjoy. Watoto wa mjini wanazungumza hivyo, nimeenjoy. Mimi nafikiri acha hapa pambazuke, pakisha pambazuka, asubuhi tunaweza kuianza safari. Ukisikia kipenga Jua imeshakuwa ni faulo.
Jua ishakuwa faulo.
Karibu sana, karibu.
Kumbe kweli unalalia kigodoro lini eh?
We koma we. Wewe kusema neno hilo? Ni kweli nalalia kigodoro ulimi, lakini wewe kusema neno kama hilo? Umeniomba msaada, nimekusaidia, unaanza kunidhihaki. Eh? Una akili kama za yule kaka kule nje? Mwenzako ana chumba chake, ndio maana anaongea dharau. Angekuwa anakaa na mimi sasa nishamtimua kwa maneno aliyokuwa amenidhalilisha pale nje mimi. Nitakutimua huko.
Alafu hiki kwani kinini?
Usishike shike hiyo ofisi hiyo. Mie fani yangu ni uigizaji, ni msanii ninayepambana kuwa maarufu. Kwa hiyo hivyo ni vifaa vyangu ambavyo navitumia katika wakati wa kujipambania ndoto zangu. Hiki hapo kinaitwa stendi, hiki hapo kilichosimama juu iko mbele kina rangi nyeupe. Hiyo ni taa ya kuchaji. Lakini huku nina kamera changu mwenyewe hiki hapa ya Mark 2 na force force.
Au ni fedhea? Mbona fedhea? Ah, chumvi fedhea. Umeniachia. Mnamalizia mwenyewe tena. Chumvi kasahau, kasahau. Oh, kosa lipi? Jamani, mimi kusema tu na nimemwambia kipenzi changu, sema kipenzi ndo katoboa siri. Ha? Lakini mbona hata yeye mpenzi wake kamwambia, na nimekutana naye nimemuulizia, naye kanyosha maelezo, nimeambiwa kwamba wote tunaondoka.
Mtu akija mara anataka nimkodishe, namkodisha shilingi 25,000, na mwingine na 50 mwenyewe vibonzo bonzo vyangu napandisha katika YouTube yangu. Napambana niwe maarufu. Umeelewa sijui? Hiyo vifaa vyote usivichezee hivyo, vitunze hivyo. Sio kile kitu pa umevunja taa, haki ya Mungu nakufukuza huko. Hakuna kitu cha kisamini kama vitu vyangu hivi mambo ya sanaa yangu. Napenda sanaa kuliko maisha yangu mie. Umeelewa eh?
Ah, kumbe niko na msanii.
Uko na msanii, kaongea kindengele tu niko na msanii. Kweli wa nyumbani. Uko na msanii hapa. Sawa, naitwa Chumvi Nyingi Ali usiupakue. Lakini huku ananiita copyright. Ushanielewa eh? Naitwa copyright huko kwa sababu mimi ni mchekeshaji, kazi yangu ni uchekeshaji. Na wewe hapo sura yako ina mvuto pia. Kama usingekuwa na mimba ningekushutisha hata movie moja. Na ungetoboa kupitia mie kwa sababu mimi zako najua kuandika sana story. Ushanielewa? Lakini hata kama itatokea story siku labda inamtaka mtu mwenye mimba, kabla hujajifungua na kushutisha tuna mimba yako hivyo hivyo. Kwa hiyo italeta maana.
Ila mie tu mimi na damu ya kunguni, mimi sipendwi. Na naweza kawa akili ya chumvi, kawa akili tu ya watu binadamu, labda wamefanya wametekenya kusikia mimi naenda mjini, na mimi nimeaga. Hapo nimeaga. Nimeaga vibaya wengine, nimeaga vizuri. Haya, taenda kufanya nini tena katika geto langu nilomweka mtu? Mimi najiresi mimi. Kulia nataka, kucheka nataka.
Kaka, mbona unaongea peke yako?
Ngoni wale wale uko ndo ule ule uko ndo ule ule. Dada, umetumwa? Umetumwa kuja kufuatilia maisha ya watu tu kwamba wanaongea peke yao. Yaani masikio marefu kama mbalawala kusikia watu wanaongea peke yao. Wewe umeona nani anaongea peke yake hapa? Au wewe ndo mchai wangu wewe? Ha? Wewe ndo umeagiza sasa uje kunichunguza uniangalie nimeishia wapi? Nipo. Haya sema nini? Ha?
Umeelewa? Na ikifika kesho naenda kukupeka pale studio. Kuna sehemu moja studio kupiga piga picha. Na wakuta sehemu dada akiwa na ujauzito, wanavua nguo zao, wanaonyesha vitumbo wazi, wanapiga picha. Tena muda mwingine dada mwenye ujauzito anapiga picha akiwa na chupi tu, alafu tumbo lake liko wazi. Sasa sijajua sana maana gani, sijui kujizalilisha tu wajinga wale. Kwa hiyo nataka mimi nikakuzalilishe. Sawa? Alafu itakuwa ina trend hiyo picha. Mimi lengo ni kutrend kuwa maarufu. Haya nikikutrendisha hapa nawaongopea watu, mke wangu huyo ana mimba kubwa. Nasikia oh, chumvi nyingi kweli bwana, shababi. Tunaenda viral, tunakuwa mastar.
Kaka, nisamee mimi kwa sababu nimekuwa tangia kule na kuwa unaongea peke yako. Nikasema kaka vikali vinamchanganya nini? Sababu vijana wa sasa hivi kwa kutumia vikali ndo kawaida yao. Nikahisi umechanganyikiwa.
Mimi nimechanganyikiwa mimi. Nishakuwa mwehu. Nishakuwa sina akili. Wewe macho yako yanaona kabisa mimi ni mwehu, si ndio? Pua baya kama nguruwe pori. Wewe dada, yani leo umenikuta vizuri. Nakwambia niacheni. Nimeshavurugwa, niacheni na maisha yangu. Nimeshachanganyikiwa mimi.
Umeelewa?
Lakini tulia kwanza siku mbili hizi, kwa sababu hapo ulipo una jasho la kijijini bado hujaanza kunukia harufu. Naweza kukupeleka kwa watu kule studio akasema oh, ana kikwapa kaa beberu, kikwapa kaa mbuzi, itakuwa sio kitu kizuri. Umeelewa? Kwa hiyo vumilia siku mbili tatu hizi, wewe tulia hapa, umefika hapa, mimi nitabaki na wewe, lakini nataka kujua moja tu. Huu ujauzito kule kijijini kakupa nani?
Hii mimba ni ya kijana mmoja pale kijijini. Jina lake anaitwa Kisofi.
Aje? Nani?
Vipi, mbona umeshtuka hivyo, unamfahamu?
Ah, nimjulie wapi? Hilo jina lilivyokaa kaa. Hasa kama kisofa sana kaliwa huyo.
Kaka fulani hivi, jicho lake moja hivi bovu.
Ah, huyo mimi simjui huyo. Unajua mimi kule nimetoka muda mrefu sana. Eh? Wale madogo janja ambao nimeacha kule kipindi hiko wanasoma, sasa hivi washakuwa watu wazima. Wana ndevu nyingi, wengine wamekomaa, kazi ya kubeba mikaa. Kazi ya kutindua tindua ndago, mtendeni kule, Kidete, wamekomaa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine nakuwa siwezi kuhamaki. Huyo mimi sijamjua huyo.
Baada ya kumwambia nina ujauzito, ameukataa. Lakini mimi kakaangu nilikuwa naishi na familia yangu, mama, baba na kaka. Lakini wazazi wangu walipofariki, nikabaki mimi na kakaangu. Na kakaangu baada ya kujua nina ujauzito, ndio amenitimua, na mwisho wa siku ndo kaja kunikuta pale njiani na tanga tanga. Sina pa kwenda.
Sawa. Hivi kule kijijini wewe mtoto wa ukoo gani? Yaani baba yako alikuwa anaitwa nani?
Babangu alikuwa anaitwa Mzee Mkwachu.
Aje? Kumbe Mkwaju.